Wenzetu.
Tutaweza inshallah kupeleka chombo mara pili kwa result bora inshallah. We have catch now, Captain. We have catch inside. Catch. Lakini sasa tatizo tukitoa samaki nje wengine wanaweza kuharibika sababu watu.
Tuangalia
Okay, maybe we can.
Slogan yetu tunaozungumza kwamba uchumi wa bluu unaanza na KMKM. Kwa hiyo KMKM sasa hivi kama tunaanza kwa vitendo, tumeanza kwenda baharini kwa majaribio na tumejaribu katika wakati ambao hali ya bahari ikiwa iko vibaya, na ndo vizuri zaidi tumejaribu ikiwa hali ya bahari ni ngumu. Nadhani tutakapokwenda katika uhalisia wenyewe na hali ya bahari ikiwa imeshatulia, ambapo sasa hivi ndo season inaanza, majibu yake yataonekana mazuri zaidi. Majaribio tu yameonyesha tumepata chuna ambaye hapungui kilo 80 kwa ukubwa, lakini na papa kilo siwezi kumkisia, maana yake anaonekana mkubwa zaidi, na hapa hawa ndio tulioweza kuwatoa ndani ya hechi hizi hapa, lakini kuna papa mkubwa zaidi ambaye hawajatolewa nao tumewapata. Na hili linaonesha wazi kwamba tuna support serikali kwa jumla kwenye uchumi wa bluu, na majibu zaidi yatakuja baada ya kuanza zoezi letu rasmi na kukamilisha taratibu zetu zote za kuvua uvuvi wa bahari kuu.
Makamanda mliopo pamoja na wataalamu wetu pamoja na wapiganaji wote, kama tunavyoelewa kwamba tumeanza na uchumi wetu wa buluu kama sera ya serikali ilivyo, na tumeanza kwa vitendo. Tumeanza kuvua samaki wakubwa kama mnavyowaona, kuna papa na kuna tuna, lakini hawa waliokuwepo hapa ni sample tu ya samaki wengine ambao wako wakubwa zaidi kwenye hechi zetu. Lakini hili linaonekana wazi kwamba hali hii tutaenda nayo vizuri kwa sababu tumeanza vizuri, pamoja na hali ya hewa ambayo tulioanza nayo haikuwa nzuri, lakini kadiri siku zinavyokwenda, kwa sababu mwezi wa 9 hapo na mwezi wa 10 kutakuwa na hali ya hewa nzuri, kwa hiyo tunatarajia tutavua zaidi ya samaki hawa waliopo hapa. Kwa hiyo hii inaonekana wazi kwamba tunaweza na tutazalisha kwa wingi samaki hawa kwa suala hili la uvuvi na uchumi wa buluu, kama serikali yetu ilivyozungumza kwamba sasa tunaenda na sera ya uchumi wa buluu. Kwa hiyo tunaenda nayo na hali hii itakuwa nzuri, na bila shaka tutakuwa tumepata sapoti nzuri kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza kwamba sasa KMKM tuweze kuzalisha na hatimaye tujitegemee. Kwa hiyo tunaunga mkono sera hiyo na tunaenda nayo na tutafanikiwa inshallah. Nashukuru sana.
Afande mkuu wa KMKM, makamanda mliokuwepo hapa, kapteni wa chombo. Jina langu naitwa Kamanda Juma Saleh, nafikiri wote mnanifahamu, ni mkuu wa utawala na fedha kikosi maalum cha kuzuia magendo. Tupo hapa leo tukiwa tumetoka katika majaribio ya utekelezaji wa uchumi wetu wa bluu. Kwa mara ya kwanza meli yetu imekwenda kwenye majaribio na imerudi na baadhi ya samaki ambao tumekamata. Hawa mkuu ni mfano, lakini samaki wengi zaidi wamo ndani ya hivi visima viwili tulivyoweka. Kwa hiyo kwa kifupi, hapa tuna samaki aina ya papa ambaye ni samaki maarufu anajulikana sana, na pia tuna samaki aina ya wanamuita yellow tuna ambaye pia ni maarufu sana. Baada ya kusema hayo machache, afande wangu mkuu wa KMKM, naomba uje uzungumze na makamanda waliokuwepo hapa ili kuona jinsi gani kikosi maalum cha kuzuia magendo kama kilivyo kawaida yake na kinavyo slogan yake kwamba uchumi wa bluu unaanzia K.
Penda nitoe pongezi kwa wahusika wote waliohusika na uvuvi huu, kama tulivyowatangazia wananchi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba KMKM inaanza uvuvi wake kwa majaribio. Tumeanza uvuvi kwa majaribio kwa lengo la kusema uchumi wa bluu utaanzia KMKM. Hii ndiyo slogan yetu. Tumeanza majaribio. Majaribio ndio haya. Ndugu wananchi na wawekezaji wa mahoteli mbalimbali hapa Zanzibar, na watangazia Kamanda mkuu wa KMKM Komodoo Azana Hassan Msingiri kwamba samaki wakubwa, samaki wenye viwango, samaki wenye sifa zote, karibuni makao makuu ya KMKM kuingia mikataba ya ununuzi wa samaki hawa. Wawekezaji nje ya nchi, ndani ya Tanzania, East Africa, tunawakaribisha kuja kuona, kuja kufanya mipango ya kununua samaki, kujadiliana. Tunataka soko la kimataifa kwa lengo la kuendeleza uchumi wa blue, blue economy.
Lengo la kikosi chetu ni kuweza kuuza samaki international market kwa lengo la kujitegemea. Hizi ndio dalili, hizi ndio dalili, hizi ndio dalili. Karibuni sana wanunuzi wa samaki. Kama mnavyoona, nimezungukwa na samaki watupu. Ndani ya shimo hili la kulia na kushoto limejaa samaki. Tunataka samaki hao tuwauze. Soko lipo la kutosha, lakini soko ni la ushindani. Atakayekuwa na uwezo wa kutupa soko zuri ndiye rafiki yetu. Commodore Msingiri anahitaji hela kwa ajili ya kuuza samaki hawa. Mwenye pesa nzuri, mwenye uwezo wa kubageni na mimi. Soko letu sisi ni negotiable price. Tutakubaliana tufikie wakati tufanye biashara. Karibuni sana. KMKM hoye!